Shina mwana wambakwe. Aya, shina mwana wambakwe. Katika shina imara hili linyota lake la Madina limeonekana likulu, na kama likulu shinatakiririwa Madina aweze kutawala katika imara hii ya watu wako Mbewe. Aya, sitwaba tashima yoro.
Sasa shimekuja bakuru, shimekuja mizimu, shimejaribu kuzungumza katika swala hili na inatakililiwa Madina aweze kumiliki katika ardhi.
Haiwezekani. Hayo majini yako unayojifanya una majini eti yanaona eti Madina aongoze. Sasa ukae ukijua na hiyo mizimu yako, mtawala wa himaya hii ni mtoto wa kiume. Sasa ukae ukijua na hiyo mizimu yako haifui dafu chochote.
Ni bora bibi ulivyosema, kwa sababu toka mababu na mababu inajulikana fika kuwa mtoto wa kiume ndiye mlisi wa kiti cha ufalme. Hivyo basi siwezi kukubaliana na hilo swala alilosema mizimu yako.
Unataka kupambana na mizimu eh? Hey! Tutaona.
Madina mpenzi wangu, usiwaze kuhusu ambacho kimetokea hapa. Mimi niko nyuma yako.
Nimeamua kukukubalia ombi lako na kukukabidhi moyo wangu. Kwa hiyo naomba uwe mkweli, na unajua hapa kijijini naheshimika sana. Kwa hiyo nakuomba usinivunjie heshima yangu. Nakupenda sana.
Sawa mrembo wangu Madina, kiukweli nashukuru sana kwa majibu yako matamu, yamenifanya niwe na faraja sana. Na nakuahidi itakuwa bega kwa bega, nihakikishe unakuwa malkia kwenye himaya yako, ila mimi napokuwa kwenye uchifu wangu mambo yatakuwa mazuri zaidi eh? Upenda sana mpenzi wangu.
Karibu sana.
Asante.
Karibu sana.
Asante sana. Mtabiri, nimekuja. Naomba unisaidie. Unajua changamoto zote ninazopitia kwa sasa hivi. Na kipindi kigumu sana. Kati yangu mimi na kaka yangu. Tunagombania utawala ndani ya ardhi hii. Kwa hiyo naomba uite mizimu uniangalizie nani anaweza kuongoza utawala huu. Kama riziki yake basi aongoze utawala huu, na kama ya kwangu mimi basi naomba nishike utawala huu.
Sawa sawa binti, mimi nimekusikia na nimekuelewa. Cha msingi kwamba kwa sababu wakubwa wapo, naomba tungewaita ili wao wenyewe waje kufanyaje, waje kuangalia. Ni walimu wenyewe, hatuna budi kuwaita waje kuangalia hili swala. Tutapata majibu zaidi.
Pawa salala. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, Twaba. Chinaona jambo moja hapo katika masuala ya nyota katika masuala ya umiliki wa ardhi katika himaya ya wana wa Kombewa. Aya aya aya. China kaka yako china janja Chinajaribu kwa hali na mali ya kupata madaraka. Lakini china mizimu hapana. China mizimu chinaona jambo moja hapo kwamba shina nyota lako linang'ara Shiri Madina. Shina nyota lako limechaguliwa kuja shikupatililia wewe kuwa katika shina malkia katika shina likijiji. Aya na shina mizimu yetu shitakuwa pamoja nawe. Sawa? Twaba. Aya. Aya shima yoro wewe, hatuna muda kukaa hapa. Da mambo mengi alikuja kuongea kitu bwana. Aya. Aya.
Sawa. Naona wakubwa wenyewe wamekuja wamezungumza. Na wamewasikia.
Ndio.
Kwa hiyo cha msingi mimi ninachokuahidi kwamba nitakuwa bega na bega na wewe. Na kwa sababu nyota yako imeonekana kuwa ni kubwa sana na imeng'ara sana katika hichi kijiji. Kwa hiyo himaya hii itakuwa mikononi mwako. Kwa hiyo mimi ninachokuahidi kwamba nitakupambania, nitakuwa mwanzo na mwisho na wewe kuhakikisha himaya hii inakuwa mikononi mwako.
Asante sana.
Kwa hiyo mamlaka yote katika hichi kijiji inabidi wewe tu uwe malkia.
ndio
Unaweza ukaenda binti.
Mana kupata mimba inauma. Hey! Mwana kupata mimba umana.
Kwa kukuonyesha wewe si lolote si chochote, nimeamua kuingia ndani ya mipaka yako na huwezi kunifanya lolote. Hivyo basi, nataka uachane na kufuatilia mambo ya kifalme. Sisi ndiyo wazaliwa wa himaya hii. Wewe umekuja juzi tu na mizimu yako ya mchongo, na tena kama ukiendelea kufuatilia nitakufanya kitendo kibaya ambacho hutaweza kukisahau maishani mwako.
Hawa. Aya. Hamana we. Hamana we. Hamana we. Hey! Bibi Nyongoli, mimi nilijua kabisa kwamba utafika. Na ndiyo maana katika shina imara yangu hii nilifungua mipaka. Sasa wewe huwezi kuja kunitisha katika himaya yangu. Mtoto Madina lazima atawale katika ufalme huu wa Kombeo, na mimi nitamsaidia, na hakuna yeyote atakayesubutu kuingilia ya mambo. Kama unabisha tulipange mbambe.
Unasemaje?
Na wewe unasemaje?
Unasemaje? Wewe unasemaje?
Nasema hivi, na wewe unasemaje?
Wewe unasemaje?
Safi sana, safi sana. Kati yenu hapo mnaonekana kuna jambo mnaligombania, ila mmoja anaufahamu ukweli wote. Ngoja niwaonyeshe. Sasa mimi sijaja kwa hayo kwa sababu hayanihusu, ila nimekuja hapa na ng'ombe wangu wawili. Nahitaji kuziona ndundi kati yenu. Atakayeputa hapa ananilipia ng'ombe wangu, na mtakapopigana Msing'atane, atakayeng'ata tu tunampa ushindi mwenzie. Haya, puta binya mkomwa, futa hapa, puta hapa, na ole wenu mwage ipombe.
Unakaribia kuwa chief kwenye hii himaya.
Nalifahamu hilo, na muda si mrefu nitakuwa mimi ndo mfalme mpya himaya ya Kombeo.
Unaonaje mimi nikiwa malkia wako? Mwili wangu hakuna mwanamke mzuri zaidi yangu mimi katika hii himaya. Wanahimaya wa Kombeo wakituona, wakituheshimu, wakituita we chief, mi malkia. Unaonaje hilo?
Nimekusikiliza maongezi yako. Ni kweli tu kitu kimoja sawa, kwamba nimekubali kuwa na wewe, na wewe ndio utakayekuwa malkia mpya wa himaya ya Kombeo.
Nitafurahi sana nitapoitwa malkia.
Hivyo basi sina shaka juu yako na kutegemea kipindi ambacho njenje nitakuwa siko sawa kiakili na kimwili, basi wewe ni mtu ambaye kunipa faraja.
Siamini moyo wangu, siamini kwa kweli. Natarajia kuitwa malkia.
Ukiamua msuma mke wangu. Fu! Kazi kudanganya tu wanawake wa kijiji.
Mtukufu wangu, ninavyokukanda sikuumizi?
Hapana mdogo wangu, najisikia vizuri.
Mtukufu, unaionaje hali ya hewa leo?
Hali ya hewa nzuri sana leo. Nzuri.
Vipi mtukufu?
Oyo, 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 oyo. Oyo, oyo. Oyo, oyo, oyo. Oyo. Oyo, oyo, oyo. Oyo. Oyo, oyo. Oyo, oyo.
Anaonekana hana matatizo makubwa sana. Sawa eh? Kwa hiyo naamini atakaa sawa tu.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Ni mambo ya kawaida tu, lakini amini kwamba hii ni vita na ni vita kubwa sana. Lakini kutokana na dawa ambazo nimemfanyia, naamini zitaendelea kumsaidia zaidi. Hivyo tunaweza kumpa masaa kadhaa tu ya kupumzika. Baada ya hapo
Ndio.
mnaweza mkaondoka naye.
Sawa sawa.
Sawa? Haya.
Nani aliyekuruhusu ingie kwenye himaya yangu ya Kombeo?
Wewe kama nani? Nakuuliza maswali kama haya kijinga na ya kipumbavu.
Mimi ni kama mfalme wa himaya hii ya Kombeo.
Mfalme? Ni nani aliyekupa ufalme? Ikiwa si chochote wala si lolote. Sasa aliyeniruhusu niingie kwenye himaya hii ni mwanamke mzuri, mrembo, si mwingine ni dada yako Madina. Unanisukuma mimi? Unanisukuma mimi? Unanisukuma mimi?
Hivi wewe hautambui hisia zangu juu yako? Hmm? Nimekufuata mara ngapi kukwambia nakupenda? Hivi ukiniangalia mwonekano wangu, sifai kuwa mkeo nikakaa nyumbani kwako nikakusaidia kupika madawa tukatibia wagonjwa? Hmm?
Hey! Ah ah. Ah ah. Subiri kwanza nikaongea na mizimu. Wakikubali sawa, wakikataa basi. Hey!
Mmeniita hapa, sioni kinachoendelea hapa. Kwani kuna nini kijana?
Mamangu, hapa kuna upotevu wa madini. Mtabibu, inaona mpaka sasa hivi umeshindwa jinsi ya kufanya kuja tunapata hapa Madina.
Hey. Sina kufanya jambo lolote lile, lakini sina shindwa kupatikana ile Madina.
Bibi, mbona sielewi?
Mimi kupotea kwa Madina sielewi, sijui mwenzangu.
Jamani, Madina ni mtu mzima na isitoshe anatembea na mlinzi, kwa hiyo atarudi tu, usiwe na shaka, atarudi tu. Hapa si nyumbani, atarudi.
Chifu.
Zanga, najua kwa sasa una mahusiano na binti yangu, na binti yangu ametekwa. Wewe ndio msaada wake.
Sawa chifu, ila nitamsaidiaje ikiwa sijui mahali alipo?
Nguo yangu wasenesi mwakire mtuzeha sana nenda finira chechemekwe. Nguo yangu wasenesi mwakire mtuzeha sana nenda finira chechemekwe. Nguo yangu wasenesi mwakire mtuzeha sana nenda finira chechemekwe. Finira chechemekwe. Nguo yangu wasenesi.
Nenda kamsaidie binti yangu.
Madina, nilikwambia kila siku hachana na habari za kugombania kiti cha ufalme, lakini hukunisikia. Leo ndio mwisho wako, kwa sababu nilishakukanya mara kibao tu, hachana na kugombania kiti cha ufalme, hakikuhusu. Wewe ni mtoto wa kike, mambo ya kiume hayakuhusu, lakini ukakaidi. Sasa kwa kuwa umeamua kushindana na mimi, nitakuonesha, na leo ndio mwisho wa uhai wako. Mikono yangu hii miwili ndio itahusika kutoa wewe uhai wako, kwa sababu asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Sasa guu lenyewe ndo leo litavunjika. Wewe unajifanya uelewi, unajifanya kihelehele kwa kila jambo.
Binyongele, nimekuja kukupa onyo. Acha kufuatilia mambo yasiyokuhusu. Kwa nini unapenda kufuatilia mambo ya kifalme? Mimi ndio nilotabiriwa kuwa princess katika himaya hii na sio huyo njenje wako. Unapoteza tu muda wako. Mimi ndio princess na sio njenje.
Sikiliza, sisi katika himaya hii hatuwezi kuongozwa na mtoto wa kike. Miaka yote tunaongozwa na mtoto wa kiume. Leo uje uongoze wewe mtoto wa kike, hatuwezi.
Kumbuka hata mizimu ya himaya hii mimi ndio nilionichagua. Sasa usijitoe ufahamu, mimi ndio princess.
Binyongele, nadhani umemsikia binti yangu Madina. Yeye ndio anayepaswa kutawala katika himaya hii. Kwa hiyo katika upambanaji wako kumtaka Njenje yeye ndio awe mfalme, hicho kitu ondoa kabisa katika mawazo yako na katika kichwa chako. Madina ndio anayestahili kuwa malkia wa hii himaya. Nadhani utakuwa umenielewa.
Nadhani umenielewa. Ninavyoongea unaangalia angalia tu pembeni, kujifanya uelewe ninachokiongea. Sasa usijitoe ufahamu ukajifanya uelewe chochote kinachoendelea katika himaya hii. Kaa ukijua, weka akilini mwako, mimi ndiyo princess na hakuna mwingine zaidi yangu mimi.
Chimba. Kama ninavyozika hiki kipande cha nguo ya mfalme, ninazika mambo yake yote, nafsi yake yote, yeye na nafsi yake naizika, na madhumuni yetu yote tunayoyahitaji hapa, Njenje awe mfalme katika himaya hii.
Nguo yangu wasenesi mwakire mtuzeha sana nenda finira chechemekwe. Nguo yangu wasenesi mwakire mtuzeha sana.
Nane vinira chechemekwe. Uyango sedezi mwakire mtuzeha. Sana nena vinira chechemekwe.
Njenje,
Naam bibi.
sasa huu ndio wakati wako wa kuwa mfalme.
Bi Nyongere, unapambana sana kuuteketeza ufalme wangu. Mimi ndio ninayepaswa kuchagua nani anastahili kuwa mtawala katika himaya hii, na mapendekezo yangu, binti yangu ndio anayepaswa kuwa mtawala katika miliki hii. Hivyo basi, kile kitu ambacho mlichokizika ili kuudhoofisha utawala wangu na kuidhoofisha nafsi yangu, mmeshindwa. Kivuli changu hakiwezi kikaondoka katika himaya hii mpaka pale binti yangu atakapotawala himaya hii. Hivyo basi, kama uliniheshimu wakati wa uhai wangu, basi unapaswa kuniheshimu hata baada ya kifo changu. Nafsi yangu haitoweza kuondoka katika himaya hii mpaka pale binti yangu atakapotawala himaya hii.
Wewe naona unapenda sana kufuatilia ufalme wa kijiji hiki.
Eblai.
Ufalme wa kijiji hiki wewe haukuhusu. Fanya mambo yako.
Tamba.
Ufalme huu ulianza mababu na mababu tangu enzi hizo. Kwa hiyo sisi ndo wazawa wa ufalme huu. Sasa nahakikisha kivuli changu hakiendi bure bila mwanangu Njenje kupata ufalme huu.
Eblai. Hey!
Karibuni sana.
Asante sana.
Karibuni sana sana sana.
Asante mtabiri.
Nimewaita hapa kwa sababu kuna vitu ambavyo vinaendelea katika himaya hii, na kuna siri nzito sana ambayo wanahimaya wote katika kijiji hiki hawaifahamu. Kikubwa zaidi ambacho wanafahamu siri hii ni watu ambao wanahusika na masuala ya utamaduni, lakini pia ni watu ambao wanahusika na masuala ya mizimu. Sasa mimi mtabiri wenu Mbako, katika ufalme huu kuna damu ambayo inaishi hapa katika himaya yetu, sio sahihi.
Inawezekanaje?
Namaanisha Njenje sio mtoto halali wa chifu.
Kwa hiyo mtabiri, unataka kuniambia Njenje sio kakaangu?
Haswa. Na hilo mfalme hakutaka kuliweka wazi kwa sababu alijua patakuwa na vita kubwa. Ila ukweli ndio uko hivyo, Njenje sio mtoto halali wa mfalme, na ndio maana vita ya utawala imekuwa kubwa. Wewe ndio mtoto halali na ndio unatakiwa uje kumiliki madaraka katika ufalme huu. Sawa?
Sawa mtabiri.
Kwa hiyo nawaomba muwe makini sana katika hili, na mimi niko pamoja na nyinyi.
Sawa mtabiri.
Sawa eh?
Sawa.
Kwa hiyo mnaweza mkaenda.
Unatangatanga kutaka umalikia.
Kwa taarifa yako mwanangu, mimi Njenje ndo atakayepata ufalme, sio wewe.
Malikia, kwani kuna matatizo gani?
Mwamtumu mwanangu, mbona unafanya masiala eh? Hebu katakata basi ili tuondoke, angalia jua hili. Wewe uone tunazidi kukaa shambani masaa yote, tumalize mpaka pale ndo tunaondoka. Sasa wewe jilegeze tuone.
Mama, mimi nilishia kuambia toka jana mimi naumwa, najisikia vibaya, ila tu mama hata hutaki kuniamini yani, sijui yani mimi hata sielewi yani.
Wewe kila siku ndo hivyo hivyo. Mwantumu mwanangu. Mwanangu Mwantumu. Mama, kizwanda changu jamani. Mama mwanangu nini jamani Mwantumu? Kimekukuta nini tena jamani kizwanda? Mwanangu Mwantumu.
Eblaya. Aya. Eblaya. Hey! Eblaya.
Na kwamba tunampigania Njenje awe mfalme katika himaya hii ya watu wa Kombelo, lakini kuna siri ambayo imejificha katikati yake. Hiyo ni siri kubwa sana, wengi hawaijui. Huyu Njenje sio mtoto halali wa mfalme. Mtoto halali wa mfalme ni Madina, ndio mtoto halali wa mfalme. Lakini siri hiyo wote hakuna anayefahamu zaidi yangu mimi, ila itabidi tupiganie Njenje apate ufalme. Sijui mmenielewa wajukuu zangu, kuliko kuongozwa na mtoto wa kike. Hatuwezi kuongozwa na mtoto wa kike, sawa?
Ay, ay, ay. Ay, ay.
Mtabiri wangu, nimekuja hapa, nina jambo moja tu nataka ulifahamu. Kivuli changu hakitotoka katika himaya hii mpaka pale atakapotekelezwa yale matakwa yangu.
Aya.
Nahitaji binti yangu ndiyo atawale katika himaya hii, vinginevyo sitaweza kutoka katika hii himaya.
Hey!
Haya.
Hey! Ay, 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 ay. Ay, ay, ay. Karibu malkia wangu we. Laba Eblaya. Karibu malkia wangu.
Nimekuja kukwambia hakikisha mwanangu Njenje awe mfalme wa himaya hii.
Nguo yangu asenesi mwakire mtuze.
Mkifanya tofauti nitaangamiza himaya hii.
Sikiliza nikwambie kitu malkia, eh? Katika shina utawala huo wana wakombeo, eh? Unajua, eh? Shina lima jina limechaguliwa.
Nimekuambia mwanangu Njenje ndio mfalme wa himaya hii. Umenielewa?
Hey! Hey! Hey!
Baba.
Madina binti yangu, mizimu ya hii himaya imekuchagua wewe, hivyo basi wewe ndio utakuwa malkia wa hii himaya. Kikubwa ninachokwambia, naomba uwe makini tu.
Sawa baba, nimekuelewa.
Vipi dada, ulikuwa unaongea na nani?
Hamna kitu, tunaweza kwenda.
Mwanangu.
Mama,
nimejitahidi kadri ya uwezo wangu, nimeshindwa. Hii vita ni kubwa sana, kwa hiyo sina budi ya kukuambia nisamehe mwanangu. Kwa hiyo tukubali tu tumeshindwa kuwa wewe mfalme.
Mama, tunashindwa vipi? Haiwezekani mama. Haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Inawezekanaje mtoto wa kike yeye ndo aje kuwa mlinzi wa kiti cha ufalme? Haiwezekani jamani, haiwezekani. Nakuuliza mizimu ipo wapi? Nakuuliza mizimu ipo wapi? Nakuuliza mizimu ipo wapi?
Aya. Aya. Aya, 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 aya. Toba. Aya, aya, aya. Aya, aya, aya. Aya, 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 aya. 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 Aya, Shiri Madina. Shiri Madina. Shina takiririwa eh. Shina kulia, shina limalikia eh. Katika shina ima ya watu wakombewa haya. Ana kwa sababu shina linyota lake linang'alilia katika shina himaya hii. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Nakuomba unishikililie Madina. Aya. Mimi Madina. Shimelelea mimi Madina.
Mimi Madina.
Shinatakiririwa kuwa katika shina kumiliki umalikia katika shina himaya yangu.
Nimetabiriwa kuwa malkia.
Kwa sababu shina nyota langu linaruhusu kutawala.
Kwa sababu lina nyota yangu inaruhusu kutawala.
Naomba mizimu.
Naomba mizimu.
Sina kusaidia katika mambo yote.
Unisaidie katika mambo yote.
Ndugu zangu watu wa himaya ya Kombeo, leo tumepata malkia mpya katika himaya hii atakayeweza kutawala himaya yote ya watu wa Kombeo. Ili kuenzi ufalme huu wa himaya ya Kombeo.
Amalikia azuri, apendeza. Sasa Malikia, mimi nilikuwa naomba wote wenye minazi hapa kwenye hii himaya wao wananipa mimi pombe bure, au unasemaje?
Kuwa na amani, usijali.
Nguo yangu asenesi mwakire mtuzeha.
Aya Madina, aya Madina wewe, aya Madina amekuwa malkia. Aya Madina, aya Madina wewe, aya Madina amekuwa malkia.
Aya Madina, aya Madina wewe, aya Madina amekuwa malkia.
Baba.
Aya Madina, aya Madina wewe, aya Madina amekuwa malkia.
Baba.
Aya Madina, aya Madina wewe, aya Madina amekuwa malkia.
Baba.
Aya Madina, aya Madina wewe, aya Madina amekuwa malkia. Aya Madina, aya Madina wewe, aya Madina